Mheshimiwa kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge, Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Margaret anauliza, je, lini mpaka wa hifadhi ya Ugala utarekebishwa ili kurejesha kwa wananchi eneo walilokuwa wanatumia kwa ufugaji?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa jimbo la Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Hifadhi ya Taifa Ugala ilianzishwa kwa sheria ya Hifadhi za Taifa sura 282 baada ya kupandisha hadhi pori la akiba Ugala kwa tangazo la serikali GN namba 936 la mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa eneo hili ni muhimu kiuhifadhi na ndani yake kuna vyanzo vya maji, na kabla ya kubadilishwa hadhi eneo hili lilihusisha shughuli za uvunaji zikiwemo ufugaji wa nyuki na uvuvi. Hali hii ilileta changamoto za kiuhifadhi ikiwemo uchomaji moto unaoathiri uoto wa asili na uchafuzi wa vyanzo vya maji. Hivyo serikali haioni haja ya kufanya marekebisho ya mpaka kwa hifadhi hii ya taifa ya Mto Ugala.
Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali yetu sikivu ninavyoielewa mimi haioni umuhimu wa kujenga mahusiano mema kati ya hifadhi na wananchi kwa kuwapa eneo la kuweka mifugo yao kama walivyozoea na hasa kutokana na ongezeko la watu? La pili, Mheshimiwa Spika, hivi serikali haioni kuna haja ya kumaliza swala ambalo linaulizwa kila mwaka kwa kupatia ufumbuzi wa kudumu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Simwanza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, niahidi tu kwamba tutaangalia maeneo mengine yaliyo jirani na eneo hilo ili walinaji wa asali hususan wale wafugaji wa nyuki tuweze kuwahamisha ili tuwapeleke katika misitu ambayo inaendana na uhifadhi wa mazingira yanayohusiana na ufugaji nyuki.
Mheshimiwa Venant Daudi Protas, swali la nyongeza.